Naitwa James Maina Ng'ang'a, niliokokea gerezani kule Shimo la Tewa. Niliishi gerezani kutoka 1972. Nilifungwa kifungo ya kwanza. Ukifungwa tu unakutana na watu wanakubadilisha. Nikaenda on and off mpaka 1989, ndipo alikuja mtu akihubiri kule Shimo la Tewa, akaongea habari za Yesu. Mimi nimeishi Ukambani miaka mingi, Kibwezi, Sultani Hamad, Emali, Mtito Andei, mambo ya waganga mimi najua. Huwezi kaa Ukambani ukose kujua hizo vitu. Kwa hivyo nilienda huku nikitaka kutafuta nipewe hiyo miti nisishikwe. Nilienda mpaka Mtito Andei, Kibwezi. Sasa nilikuwa nimeishi sana, nimechoka. Huyu mtu alikuwa anahubiri ati Yesu anaokoa. Mimi nilikuwa Mkatoliki tangu nilipokuwa mtoto mdogo, 1964 and 65 nilikuwa totomisa. Kwa hivyo mimi sikujua mambo ya kushakala mashika, kuvuga macho, sikujua. Huyu mtu akawa anahubiri habari za Yesu ambaye anaokoa. Kule kwetu tulijua Yesu ule wa msalabani anakaa hapo. Sasa akahubiri akasema, ukimwamini Yesu ni mara yako ya mwisho kuja jela. Oh. Hey. Tulikuwa watu wawili tumesimama pale. Nikainua mkono wangu. Huyu mwenzangu akanishika mkono akasema, huyu fala amekusubaisha. Ah, okay. Yule mtu akaendelea akasema, kuna mtu hapa Mungu amenituma kwake. Nikainua mkono, akainiita akaniombea. Nilikuwa na sigara 6 mkono, nikampatia. Akaniambia, Mungu atakubariki na Mungu atakutumia. Mara ya kwanza kusikia mtu akuniambia hivyo. Niko na maalama zote hivi mwili mzima. Watu wakisema ua, ua, ua. Hakuna hata mtu mmoja alisema Mungu akubariki. Kwa hivyo hiyo neno iliniingia, nikasikia ni kama kitu fulani imeniingia. Nikatoka machozi. Akaniambia Yesu yuko na wewe. After 3 weeks nikarudishwa kotini. Nilikuwa na kesi ingine. Nilikuwa nimefungwa mwaka 2.5. Nikainua mkono kotini. Yes. Nikasema, you honor, nimeokoka na hii kesi nilifanya, naomba unikubali niikubali. Jaji akauliza prosecutor, prosecutor akasema saa 8. Saa 8 hiyo nikaletwa, nikasomewa, nikasema ndio nilifanya. Jaji akauliza, alikuwa mama, kauliza kwa nini umekubali mashtaka hii na umekaa rumande mwaka mzima? Nikamwambia nimeokoka na hii yote nilifanya, nataka tu unifunge niende nikahubiri. Jaji akaniangalia, una kilio naweza elezea koti hii? Nikasema mimi niko na miaka 40, sijawahi kuwa na nyumba, sijawahi kuwa na mtoto. Hii miaka yote nimekaa huku, mimi sina mtu wa kuniangalia. Jaji akaniangalia, akaitisha file, akaona kifungo yangu ni mwaka 2.5. Akanifunga ingine 2.5, lakini ibebane. Basi nikawa nahubiri kule jela sasa. Nahubiri tu, Bwana asifiwe, nimeokoka, sifuti bangi na sifuti sigara na siogei. Hiyo ndio ushuhuda ya jela. That's what you can tell the difference. Siogei uogo na sifuti sigara na sifuti bangi. 1992 ndio nilitoka jela. Unatoka unaenda wapi? Hakuna mtu unajua, hakuna kasi ni yako, hakuna brother yako, hakuna mtu. Wale watu ulijua ni malaya na waizi na vilabu. Unaenda wapi sasa? Tulikuwa watu wawili tukitoka. Huyo mmoja akaniambia twende kwa sister yake. Tukaenda kwa sister yake Magongo, tukalala hapo. Asubuhi yake tukaondoka. Siku ya pili nikaenda huko Jomvu.
Nikakuta mtu tulikuwa nakunywa naye na aliokoka. Nikamwelezea nataka kanyumba mahali. Akanitafutia kanyumba nikapata, nikalipa shilingi 140. 70, 70, deposit 70 na mwezi 70. Nisikilize tu. Ukiona ni ujinga niko nayo, don't come here. Sababu watu wangu wanapotea na wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Shetani ako na kiburi kwa sababu watu hawajui Mungu. They keep talking about the devil. Basi mimi nikaanza kanyumba yangu ya shilingi 70. Na kwa sababu sina kitu na sina mtu, nikaenda hapo Mwembe Tayari, sikuwa na mtu sikuwa na kitambulisho. Nikaenda pale nikaambiwa siwezi pewa kitambulisho, siwezi pewa mkokoteni sababu sina kitambulisho. Mtu mmoja alikuwa hapo akasema mpatie mwalimu. Nilikuwa naitwa mwalimu. Mimi jela nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Mpatie mwalimu, hata kitoroka mimi nitakulipa. Nikapewa hiyo mkokoteni. Nikaanza kubebea watu mizigo na mkokoteni. Nikikuona na suitcase na kuuliza ninaweza nikakubebea pesa ngapi? Ah, ile wewe utanipatia tu, nishaweka kwa. Na watoto wako wawili wanakaa hapo juu, nafuta naenda. Mtu mmoja pale kanisani, mama moja akaniambia, sasa nashuhudia kanisani, Bwana asifiwe, nimeokoka. Sasa niko na mwezi moja, niko na nyumba yangu, nalala kwangu. Unalala kwako na unalalia makoteni. Ninalala kwangu. Nilikuwa na kashuka na ka mattress nilipewa na kazini yangu. Mama moja akaniambia, Jumatano nitakupatia shilingi 500, Mungu ameniambia. Nikaanza kuuza maembe na mkokoteni. Nikaenda siku moja, nikaenda hapo mahali wahubiri walikuwa wanahubiri, nikawa nawekea mkokoteni hapo nje. Huyo fundi wa viatu namwambia aniangalilie. All of a sudden akakataa. Sasa nikateremka nikakuta watu pale railway wanahubiri na makofi tu. Sasa nikawajoin pale. Mtu ana ushuhuda, nikasema yeye. Nilipoongea wale watu wakasikia niko na kitu. Nikasema niliokokea jela, sasa ni mwezi wangu wa pili, wa tatu. Wakaniambia after the service next week utahubiri. Sasa nilikuwa nakuja na mkokoteni wangu na maembe, nafunika hapo na ubiri, alafu nikimaliza nafungua, naweza pea watu maembe moja madisi hivyo, Bwana wabariki, tunaenda. Hatukuwa nachukua sadaka. Nirudi nyuma kidogo, 1984 nilishikwa kule Sultani Hamud nikiwa nimelala nje, nikashtakiwa bangi sijui na nini, na nikaletwa kotini pale Machakos. Nikasomewa, nikasema mimi si naishi kwa my uncle. Uncle ni brother to your mom. Nikakaa rumande Machakos mwaka mbili, nini mwezi mbili. Uncle yangu alipokuja kotini nikasomewa mashtaka, akaulizwa unamjua? Akasema namjua. Ni nani wako? Ni mtoto wa sister yangu. Ameshtakiwa, hana makao na anafanya fujo, na amesema nakaa kwako. Uncle akasema akai kwangu. Nikafungwa 2 years Machakos, 2 years. Naongea na mtu, sikosi nyumba zangu kama hizi 5 sasa. Hizo unaona hizo zangu, si zetu, zangu. Ni sawa? Sijui kama mmeona ile gari nimekuja nayo. Mmeiona?